Sehemu moja ilitajwa Micheweni kwa hakuna kosa. Kweli Micheweni bwana hakuna nani, ni namba ambayo ni ndogo yao Micheweni, kwa sababu nimeenda kuona uhalisia kabisa. Na kwa nini wanasema Micheweni? Kwanza maadili yao yako imara wao Micheweni, maadili bado yapo stable maana yake kwa Micheweni. Lakini kosa lao kubwa Micheweni wanaosema ni la uhamiaji, kutoka pale Zanzibar kuingia Mombasa, ndio kosa lao kubwa wao Micheweni. Lakini ama makosa mengine ya crime, ya wizi, sijui nini, zote namba zote ziko chini. Lakini pia sababu kubwa ya makosa kupanda Magharibi B kwa utafiti wangu mdogo, kwanza watu wako huru sana Magharibi B. Na huu muda aliozungumza madam hapa wa kuanzia saa 3, fuatilieni sana, saa 9 mpaka hiyo saa 3 ya usiku, watu wako free sana, na sehemu yenyewe ina gepu sana, ina mwanya mingi sana, tofauti na sehemu nyingine kwamba watu wamebanana banana sana. Ile ina mwanya sana, ni sehemu ambayo ina privacy ya mtu kufanya kosa maana yake. Na sehemu yoyote ambayo mtu inampa privacy ya kufanya kosa inatoa fursa mtu kufanya kosa. Kwa hiyo Magharibi B kuna sababu mbili, ama inawezekana watu wana mwamko sana, lakini ama ile namba iliyokuwepo Magharibi B, ule upana wenyewe wa mazingira yanayoonyesha, hiyo pia ndio inasababia. Lakini sababu kubwa nyingine wazee, ile caregiver tumeiacha, tuzungumze ukweli. Caregiver bwana wazee tumefeli. Nafanyeni research. Caregiver wazee tumepotea. Na muda hasa waliozungumzwa hapa kuanzia saa 9 mpaka saa 3. Sisi mashahidi mpaka unatoka tarawehe siku saa 3:30 saa 4 watoto wako free. Hata habari hawana. Tena wanasema timu tofauti tofauti. Ndio kwanza wako vijiweni wanaongea Simba na Yanga. Mimi wanajiuliza maswali sana nikiwakuta. Inakuwaje baba mzee umeingia ndani kwako au mama uko ndani kwako, mtoto bado ana fursa anatembea hata habari hana. Hapo tumefeli kutaka tustaki, lazima tuzungumze ukweli. Kwa sababu mimi ninapojua hata hizi tukisoma sheria zetu hii substantive law na procedural law, baba ndo substantive law, mama ni procedural law. Maana yake baba anakuwa na mikakati yake kwenye nyumba. Ninavyoelewa mimi kwamba baba bwana, nikiingia mimi standing order yangu hakuna mtoto tena kuingia. Maana yake wewe unakuwa ni final wa mwisho kwenye nyumba. Lakini unakuta mzee kalala ndani, kavaa msuli, katulia. Watoto hata habari hawana. Wako Yanga na Simba, wanafanya private, wanafanya issue wanazozitaka, makosa wanaendelea kufanya. Mzee huna habari. Wazee wengi tuko busy na maisha, tukirudi nyumbani tumemaliza.
ZanTV TZ Online.